Sasa kuna moja hapa la kufikiri sana. Kumbe jambo lolote nalotaka kulifanya natakiwa kwanza nikusudie. Nikisha kusudia hilo jambo moyoni mwangu litathibitika. All right. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa upako wa kuthibitika. Hebu sema upako wa kuthibitika. Anointing, upako wa kuthibitika. Utakapokusudia jambo lolote moyoni mwako na hilo jambo likawa ni la faida katika ufalme wa Mungu au likawa lina maslahi na ufalme wa Mungu, basi Mungu huachilia nguvu juu yako ya kufanikisha hilo jambo.
Amen.
Narudia tena, unapokusudia jambo lolote moyoni mwako lenye faida au lenye maslahi na ufalme wa Mungu, ukishakusudia tu moyoni mwako, Mungu anaachilia nguvu ya kukufanikisha.
Amen.
Ndio maana tunamuona Zerubabeli akijenga hekalu. Alipojenga hekalu, watu walimkimbia kwa sababu ile hekalu lilijengwa kwa muda mrefu sana bila kukamilika. Watu wakamkimbia wakasema hii kazi ni ngumu. Yaani kama ni washirika ndani ya kanisa wakakimbia wote kwa sababu ya michango. Zerubabeli akakata tamaa. Bwana akamtuma nabii Zekaria kwenda kumwambia, mwambie si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Okay. Sentensi nyepesi ni kwamba haujengi hekalu kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako, ila kwa upako unaotoka kwako. Kwa hiyo kazi hata kama unaiona imekwama miaka mingapi, hata kama unaona watu wote wameondoka, usijali, don't you worry, kwa sababu sio kwa uweza wao wala sio kwa nguvu zao, ila ni kwa Roho wangu kazi yote imekuwa ikitendeka. Tumpigie Mungu makofi mazuri sana. Kwa hiyo Zerubabeli alipoteza concentration, alipoteza kitu kinachoitwa kusudi ndani ya moyo wake, kiasi kwamba adui alitaka kumshinda. Lakini wewe utakusudia jambo leo na litathibitika kwa jina la Yesu. Kesho utakusudia jambo na litathibitika kwa jina la Yesu. Ndio maana kwenye Wafilipi anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali nia zenu na zijulikane na Bwana. Haleluya! Msijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba nia zenu na zijulikane na Bwana. Hiyo nia sasa ni kusudi, kukusudia. Yuko mtu mmoja hapa anakusudia kujenga nyumba, yuko mwingine anakusudia kununua shamba, yuko mwingine anakusudia kuoa na kuolewa, yuko mwingine anakusudia kufanya biashara, tena sio biashara ndogo. Wako wanaosoma wanataka kufika mbali, amekusudia, anataka kufika mahali fulani. Utakusudia jambo nalo litafanikiwa.